Kwingineko ni kwamba seneta wa Busia Okiya Omtatah anataka sheria mpya ya nyumba kutupiliwa mbali na mahakama kwa kuwa inabagua jukumu la utoaji ushuru miongoni mwa walioajiriwa na wasiokuwa na ajira. Aidha, kiongozi huyo pamoja na walalamishi wengine watatu wanadai kwamba sheria hiyo mpya itatumika kutekeleza ufisadi wa fedha ambazo zitakusanywa kupitia utoaji ushuru. Seth Olale ana taarifa kamili.
Seneta wa Busia Okiya Omtatah, Blair Ngima, Benson Odiwuor na Karanja Matindi wanataka mahakama kuu kusitisha utekelezaji wa sheria mpya ya nyumba za bei nafuu kwa kuwa inakiuka haki za usawa miongoni mwa Wakenya.
You cannot take my money to build a house for another person. If the fund has to survive, let it be voluntary. And this is a Ponzi scheme to steal from Kenyans and to steal land.
Kulingana na hoja hiyo iliyowasilishwa mahakamani, sheria mpya ya nyumba inabagua jukumu la utoaji ushuru miongoni mwa walioajiriwa na wasiokuwa na ajira,
Are you going to install cameras on the motorbikes to monitor how many people are being carried and so that they can report to the need like you do stamps in a factory? So it's practically impossible. Will they be paying the 3%, which the employer and the employee pay in this particular case, which is 1.5, 1.5? Or will they be just be paying 1.5?
na kwamba mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu utaeneza ufisadi kupitia umiliki wa ardhi za umma na wawekezaji wa kibinafsi.
How will you, as an individual, buy a house built by public funds on public land? And then the private developer takes the money.
Mbali na Omtatah, Daktari Magare Gikenyi kutoka mjini Nakuru vilevile aliwasilisha hoja ya kutaka mahakama ya Milimani kusimamisha utekelezaji wa sheria hiyo. Kesi hiyo itasikizwa mwezi Mei mwaka 2024. Seth Olale, Runinga ya Citizen.